Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, tukio hili lililotokea hapa ni tukio la kibinadamu, kwamba wanadamu wana utaratibu wao wanapotaka kuwa pamoja kati ya mwanamume na mwanamke, kama mume na mke, kuna utaratibu. Kwa upande wa Waislamu sisi utaratibu wetu ndio huu ambao umetuachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hii ndoa ni neema, na neema hii ikishukuriwa ndani yake kunapatikaniwa baraka na kheri nyingi, kama ilivyo utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka. Ukishukuru anazidisha neema, ukikufuru adhabu yake ni kali, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni. Wa in kafartum fa inna adhabi la shadid, kama mtakufuru hakika adhabu yangu ni kali. Ndoa ni katika neema. Allah jalla waala, kama katika aya aliyosoma Sheikh Khatib jazahullahu khairan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi, na katika alama zake Allah jalla waala za ihsani kwenu nyinyi, za neema zake kwenu, na katika kuwafadhilisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nyinyi wenyewe wake wa kuwaoa wanadamu wenzenu mnaofanana sura na maumbile. Hawa amejalia kutokana na neema na fadhila na rehma zake kwetu sisi, akatujalia kutuumbia wanawake wa kuwaoa. Na hii neema na hii fadhila na ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, ikiwa tutaishukuru, basi bila shaka tutazidishiwa neema na baraka katika maisha yetu yote. Wengi tunasahau tunapooa, tunadhani ni mambo tu yamepita. Hapana, unapooa ukawa na mke, unatakiwa ujue kwamba hiyo ni fadhila na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa kuishukuru. Kila neema ambayo duniani sisi tunayo na tunayoihitajia hivi sasa, tunayoitafuta, ikishukuriwa itazidi, ikikufuriwa ima itapungua au itapotea. Wanasema ahlul ilm, wa bishukri tastaujibu almazidi, na kwa kushukuru kunawajibisha ziada, na ziada katika ndoa ni baraka. Kila kitu kikiwa na baraka kinakuwa kizuri, kinakuwa na furaha ndani yake, kinatuliza moyo wa yule mtu aliyokuwa na hicho kitu, kwa sababu maana ya baraka hasa huwa ziyadatul khairi wa nimauhu ma'a dawam, kuzidi kwa kheri na kustawi pamoja na kudumu, ndio maana ya baraka. Na Allah jalla waala akimbariki mja wake, manake amemtengenezea mambo mazuri atakayompa furaha na utulivu katika maisha. Sasa namna ya kuipokea neema ni shukur, na shukur ina nukta tatu au ina nguzo tatu, kama walivyosema ahlul ilm kwamba sisi hapa duniani kila kitu tumeumbiwa kwa jambo moja tu. Wanasema ahlul ilm, neema zote hizi tumeletewa na tumeruzukiwa sisi kwa sababu moja tu, linastaina lima khuliqna liajlihi, ili tupate msaada kwa kile tulichoumbiwa kwa ajili yake. Sisi tumeumbiwa nini? Sababu ya kuumbwa kwetu ni nini? Na sababu ya kuumbiwa kila kitu ni nini? Ibadatullahi jalla waala. Tusisahau kwamba wewe unapata riziki kwa ajili ya ibada, upo hai kwa ajili ya ibada, unapumua kwa ajili ya ibada, unaumwa na kupona kwa ajili ya ibada, unaishi maisha kwa amani kwa ajili ya ibada, na hii ndoa ni kwa ajili ya ibada.
Na kila kitu kwa ajili ya ibada. Usisahau hichi kitu, sababu Allah jalla waala amesema wazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukisahau lengo hili utajikuta automatically unafanana na mnyama. Ukisahau hili lengo kuu la Allah jalla waala kukuumba hapa duniani, utajikuta automatically unaishi maisha kama mnyama, sababu mnyama yeye hana anachojali. Kishaamka asubuhi, anakula, anakunywa, analala, anapumzika, akijisaidia, anatoka tena, anatafuta chakula, anakula, anakunywa, hivyo maisha yake hayo. Na wanadamu wako wanaoishi hivyo kwamba yeye anachotafuta ni chakula, akipata anakula, analala, anakwenda kujisaidia, maisha yameisha. Yaani ng'ombe na yeye hawana tofauti. Lakini sisi kuna jambo kubwa ambalo tumeumbiwa nalo, na kwa hivyo kila tunachokipata na kila tunachokitafuta na kila tunachokuhangaikia ili tupate msaada kwa kile ambacho sababu yake tumeumbwa sisi na kwa sababu yake tupo katika mgongo wa ardhi. Kwa hivyo lazima tuishukuru neema hii kwa kuikabil kwa shukr. Na shukr kama nilivyosema mwanzo ina nukta tatu, namalizia nasaha zangu. Nukta ya kwanza ya shukr, wanasema al-i'tirafu batinan, ni kukiri ndani ya moyo kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hivyo usiipuuze na kuichezea. Allah jalla waala amekuneemesha neema, cha kwanza anataka uitambue kwamba hii ni neema yake na wewe amekufadhilisha. Ipokee neema hii kwa shukr, ipokee neema hii kwa kutekeleza yale ambayo kwa sababu yake umeneemeshwa, kwa sababu yake umeumbwa. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na kile ambacho kiko kwenu katika neema ni kutoka kwa Allah jalla waala. Usisahau hakika huu kwamba neema yoyote inatoka kwa Allah jalla jalalu. Ukiipuuza neema, umempuuza aliyekuneemesha. Ni mwanzo wa baraka kuondoka katika maisha yako. Ukiitambua neema kwenye moyo wako ikawa ni kitu adhima, kitu kikubwa, ni kitu ambacho huwezi kukipuuza, kwa sababu aliyekuneemesha ni Allah jalla jalalu, ni mkubwa kweli kweli, ni adhim. Bila shaka itakuwa ndio mwanzo kuishukuru ile neema. Jambo la pili la shukr, al-i'tirafu bitahadduthi dhahiran wathanau ala almun'im, kukiri kwa kuzungumza wazi wazi kwa kumsifu yule aliyeneemesha Allah jalla waala. Sio ukiri ndani ya moyo tu, pia huo unatamka kwa mdomo wako. Umekaa na familia yako, mmekula chakula, mna amani, mna furaha. Baba wa nyumba ile unatakiwa usikike, unamshukuru Allah jalla waala, unawaambia wanao, mnajua jamani, hii ni neema ya Allah, tumekula alhamdulillah, tuna afya, tunalala salama alhamdulillah, yote ni fadhila za Allah wanangu, mwabuduni Allah jalla waala. Ufunge nyoyo za familia yako na muumba wao. Usije ukawajengea dhana watoto wako na itikadi kwamba wewe baba katika ile familia ndo kila kitu, kwamba bila ya wewe wasingekula, bila ya wewe wasingeishi, bila ya wewe wasingelala, bila ya wewe la. Hii familia itakuwa mbovu. Lazima wakusikie wewe baba unakiri na kumsifu aliyekuneemesha neema ile. Na hapa kutatokea irtibatul qulub alibad ila rabbiha, yani kuzifunga ila rabbihim, kuzifunga nyoyo za waja kwa Mola wao, kwamba hata yule mtoto mdogo atasikia, ah, basi kumbe bila Allah azza wa jalla tusingekula, basi kumbe bila Allah kumbe tusingekuwa salama, basi kumbe bila Allah. Maana yake unalea watoto katika misingi inayotakiwa ya kuwafungamanisha nyoyo zao na Mola wao popote walipo, wajue kwamba Allah jalla waala yeye ndio mwenye kuneemesha. Jambo la tatu ambalo la mwisho, na hizi baadhi ya maulama wanaziita arkanu shukur, nguzo za kushukuru. Wanasema alistimalu ni'ma ala ma yurdi waliha wa musdiha wa mu'tiha, kuitumia neema juu ya vile kumridhisha yule mwenye kuneemesha, mwenye kuileta, mwenye kuitoa, na yule anayemiliki ile neema ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau ukipata 10,000 jua hiyo ni neema aliyekupa ni Allah jalla waala, itumie katika vile anavyoridhika yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Usitumie neema ya Allah katika kufur na katika yale yanayomkera na katika yale yanayomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, utajiondolea baraka katika maisha. Itumie vile ambavyo Allah azza wa jalla anaridhika, anafurahi, anakuona wewe mja wake unatambua kile ambacho yeye kinamridhisha na kumfurahisha. Kwa hivyo hizi nukta tatu tuzitumie katika kila neema, ikiwa pamoja na wake tuliowaoa, watoto tulionao, maisha tulionayo na vile vyote ambavyo tunavimiliki. Tutumie nukta hizi tatu kumshukuru Allah jalla waala, ili tubarikiwe katika maisha yetu yote, na hatimaye tukifa tufe katika wale wenye kumshukuru Allah jalla waala. Japokuwa Allah amesema wa qalilun min ibadi yashkur, na wachache mno katika waja wangu ndio wenye kunishukuru, kwa sababu ya kutokufahamu au kughafirika na hizi nukta tatu muhimu ambazo zinatakiwa ziwe katika maisha yetu yote. Kwa haya machache tuondoke nayo, lakini la mwisho namuhusia bwana harusi, kashakuwa ndo walii wa binti sasa hivi. Walii wake wa asili baba yake amemkabidhi. Wajibu wako kuhakikisha mtoto binti huyu anaishi maisha ya Kiislamu, anasoma dini yake, anatekeleza wajibati, anafanya yale ambayo Mola wake amemuumba kwa ajili yake. Hii ni wajibu juu yako sasa hivi, unatakiwa kusimamia huo wadhifa, vinginevyo masuhulia yote ya huyu binti yatakuwa kwako, na wewe mwenyewe unatakiwa kuwa kiongozi. Wanamume wengi wanaghafirika, yeye analala salatul fajiri haamki, anategemea mwanamke ndo aamke akaswali. Huyu mwanamke kuswali salatul fajiri nyumbani ndio haki yake yeye. Kwa hiyo anaweza kuamka atajua kabla hajachomoza akaswali alfajr, lakini wewe kama mwanamume unatakiwa kuwa kiongozi, ndio wa mwanzo kuamka, ndio wa mwanzo kutilia umuhimu, ili mke na watoto watakaozaliwa wote waone kwamba maisha yetu sisi ni haya, tumeumbwa kwa ajili ya haya, na hapo utabarikiwa katika maisha yako yote.